Wetu wa mkoa, mimi ndio mtendaji, alikabidhiwa mwenyekiti akanikabidhi mimi. Leo tunahitaji vitoke viende kwa wanaohusika, na mimi ndio mtendaji ambaye nilivipokea baada ya kuwa vimekabidhiwa kwa mwenyekiti. Aliyetoa anaitwa, ni mdau wetu wa maendeleo, anaitwa Ndele Mwaselela. Makofi hayatosha. CCM oye! Ametumia fedha zake baada ya kufikishia ombi letu, akasema niko pamoja na nyinyi kwa lolote ambalo mtakuwa mnanihusisha, na yeye ndiye ametoa hizi kaunta ambazo zitakwenda kufanya kazi. Narudia jina lake, anaitwa Ndele. Kwa wale ambao mnamfahamu, mimi binafsi bado sijaonana naye, lakini na appreciate kwa kitu alichokifanya, kwa sababu mawasiliano yeye na ofisi yalikuwepo, lakini kwa sura hivi bado sijamuona. Nyinyi ambao mnamfahamu mnaweza mkampigia simu mwambie bwana mkubwa, tumepokea vifaa vyako, ili awe na moyo wa upendo na kujua kwamba anachokitoa kweli kinafika kwa walengwa wanaohusika. CCM oye! Baada ya maelezo hayo, ni kuombe sasa, tutakuwa na sample.
Pamoja na shukrani hizi pia niwapongeze. Wako wengi ambao wanafanya kazi nzuri sana. Ameeleza maelezo marefu mwenezi hapa ambaye ndio nimemkuta akizungumza, mwenezi wetu wa mkoa. Sina haja ya kuyarejea, lakini kwa ujumla wake ninyi kama sehemu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi mnafanya kazi nzuri ya kuking'arisha Chama cha Mapinduzi hapa Mbeya mjini. CCM oye! Hata kwa kuvaa nguo ya chama, hata kwa kuvaa nguo ya chama, huo ni uenezi tosha. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri. Ndugu zangu, niwaombe sana, kwa sababu nimepewa tu kusalimu, lakini niwaombe sana, kazi hii nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, msichoke, kwa sababu mnafanya kwa kujitolea. Msichoke kufanya kazi hii. Tunatamani chama chetu kiendelee kufanya vizuri hapa Mbeya mjini. Bila ninyi hatutaweza kuvuka. CCM oye! Kwa hivyo niwaombe, mbele yetu tunao uchaguzi, lakini uchaguzi ule unawategemea sana ninyi, kwa sababu ndio mko na watu kila siku. Msichoke kuendelea kukiuza chama chetu kwa wale ambao bado hawajaja kwetu, lakini hata wale ambao ni wa kwetu, msichoke kusikiliza kero zao, na zile ambazo pengine mnashindwa kuzifanyia kazi, basi zifike katika ngazi zote, ili tuhakikishe mitaa yote CCM inachukua. CCM oye! Si linawezekana ndugu zangu? Tukifanya kwa pamoja linawezekana. Asiwepo mwana CCM hapa. CCM hapa mjini kuna hiyo changamoto ya kuona kana kwamba CCM hatuko vizuri hivi. Tuko vizuri, CCM oye! Tuko vizuri kwa idadi, tuko vizuri kwa kazi, tuko vizuri kwa kila kitu. CCM oye! Kwa hiyo tutembee kifua mbele wana CCM, tuko vizuri. Kwa takwimu za kawaida kabisa za wangapi ni wana CCM hapa mjini, sisi tuko vizuri. Haya maneno mengine sisi wenyewe wanachama tukiamua kuachana nayo tutasonga vizuri, lakini kwa idadi tunawazidi wenzetu kwa mbali sana. CCM oye! Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi pamoja, tuhakikishe chama chetu kinakaa vizuri na tukisemee kwa mambo mazuri yale yote ambayo chama kimeshafanya mpaka sasa. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa Mbeya jiji unaendelea vizuri, unaendelea kwa kasi, mtembee kifua mbele. CCM iko kazini kwa kuisimamia serikali ili ilani yetu wakati utakapofika wa kuambia watu tumefanya nini, tuwe nayo ya kusimama nayo. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kushirikiana. Hilo ndio ombi langu kwenu, na naamini hata viongozi wengine wanakubaliana na mimi kwenye hilo ombi kwamba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Sisi wenyewe wana CCM tusigombane. Baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja, ni Chama cha Mapinduzi. Katibu wangu wa chama, kwa sababu wewe ndio mwenye mkutano hapa, nitamrudishia mwenyekiti Lakini naamini mwenyekiti atanipa fursa kwa sababu tulipata fursa kwenye halmashauri kuu ya wilaya ya Mbeya mjini kukabidhi utekelezaji wa ilani ya CCM kwa hapa Mbeya, jimbo hili la Mbeya mjini, kwa sababu hatuna mbunge wa CCM kuja kutueleza, lakini tulipata fursa ya kutoa utekelezaji huo, na mimi nitakabidhi nakala ili mheshimiwa wetu, kiongozi wetu, upate hizo, na wananchi kadri kule unavyoendelea na hizo ziara, wananchi waweze kuambiwa tumefanya nini kwenye eneo la maji, tumefanya nini kwenye miundombinu, tumefanya nini kwenye elimu, tumefanya nini kwenye afya. Kama ningekuwa nimepata dakika nyingi zaidi, ningeweza kusema mengi zaidi. Tumefanya nini kwenye michezo, yote hayo kwenye ilani yetu tuko vizuri. Tumefanya nini kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, yote hayo tuko vizuri. CCM tutembee kifua mbele, tuko katika utekelezaji wa ilani na tuko vizuri. CCM oye! Kwa sababu muda wangu ni mfupi, nimrudishie.
Ili kwanza niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa wilaya na mwenyekiti pamoja na kamati ya siasa ya wilaya, lakini pia kwa makada wa aina hii ambao wameamua kujitolea kwa ajili ya chama chetu, hasa kwa yale mambo ya msingi kama hili. Jambo hili linaenda kutekelezwa katika wilaya zote kwa sababu tumelianzisha wakati mwafaka. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tunahitaji viongozi wetu wote wa mashina yote ya Chama cha Mapinduzi wawe na madaftari haya kwa ajili ya kuwaorodhesha kwanza wanachama wetu waaminifu katika mashina yao, lakini pili, na wale ambao hawana vyama lakini wamewashawishi kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, ili iwe rahisi kipindi kile cha uchaguzi kikifika, kabla ya kufanya uchaguzi tayari tunajua kwamba mtaa huu tumeshinda kulingana na idadi ya wanachama tulio nao.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, brichi, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.